Aha. Kwa majina anaitwa Shadrack Robert, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea Tanzania, lakini nimebase in Arusha.
Okay.
Yeah.
Mchango wa hayati kwenu nyie kama wana Arusha, lakini pia ikiwa Mtanzania, nini unaweza kumzungumzia Lowassa?
Mi kwanza naweza nikamzungumzia kwenye upande wa gospel cause ndio industry ambayo mi nipo. Alikuwa ni mtu ambaye anajitoa sana. Yaani ukimpigia mzee simu ukamwambia bwana mzee nina shughuli yangu. Unajua kuna zile kuzindua albums nini. Hata kama asipofika anakutumia mwakilishi. Na akiahidi ni mtu alikuwa anatimiza. So yule mtu anaahidi alafu baadaye anakuambia bwana sijui cheki imebounce nini. Yaani ni mtu ambaye alikuwa yuko very straightforward. Yeah.
Amewafundisha nini kama wana Arusha hususan katika muziki wa Injili? Kwa sababu ukiangalia ni moja kati ya watu ambao walikuwa wana sali sana. Ni mtu ambaye alikuwa anamkumbuka Mungu kwenye mambo yake.
Yeah.
Nini amewafundisha katika safari yenu ya muziki?
Kwanza alikuwa ni mzee ambaye anapenda sana kutumia scriptures na maandiko ya kwenye Bible. Kwa hiyo kuna namna alikuwa kijana mbona mzee, yaani mzee ana hela, mzee ni tajiri, mzee ni mtu mkubwa nchini, lakini bado anajua vifungu vya Biblia bila hata kufungua. Kwa hiyo ile ilitufundisha kitu kikubwa sana kwamba alikuwa mfano kwetu kwamba vijana sisi tuko chini lakini still tunasuasua sana kwenye mambo ya Mungu na bado hatujameki kwenye maisha. Lakini yeye alikuwa ana maisha mazuri, ni kiongozi, lakini still anasoma Bible. Yeah, kwa hiyo ile ilitufundisha sana kwamba tuzingatie neno la Mungu. Yeah.
Unadhani yeye alikuwa anatumia maandiko pengine akiwa anazungumza na watu na nini, lakini kuna watu wanasema waimbaji wa nyimbo za Injili sasa hivi ni kama wanaimba muziki kwa sababu ya biashara, hawaimbi kwa sababu ya kumtumikia Mungu wa kweli. Hii itawabadilisha vipi vijana wengine hasa wakifuata nyayo za hayati?
Yeah, unajua kwenye gospel, kwenye industry yote ya music, kwa sababu music ni music. Kuna mtu ambaye anaingia kwa maslahi fulani. Kuna kwenye gospel kuna watu wanaitwa minister, yani wahudumu. Alafu kuna watu ambao tunawaita gospel singer, yani anaimba tu kwa sababu ana sauti ya kuimba, kwa hiyo anaimba tu ili apate kitu. Lakini kuna ule mtu ambaye ni minister, yeye cha kwanza ameweka huduma mbele, alafu hayo mambo mengine yanakuja baadaye. Kama hivyo tunavyosema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine tumtazidishiwa. Yeah, so kuna matabaka mawili. Lakini sasa kwa wale ambao ni ministers, tulichojifunza ni kwamba tunyenyekee, kwa sababu mzee alikuwa mnyenyekevu sana. Yaani sana. Kwa hiyo unyenyekevu ndo ametufundisha sana waimbaji.
Binafsi wewe kama wewe umechukua nini kwake?
Unyenyekevu.
Unyenyekevu sana.
Yeah. Unyenyekevu sana na kujifunza neno la Mungu na kuliweka ndani ya moyo. So kwa sababu tu unasoma alafu unaweza ukawa unapiga story unajikuta unaweka maneno ya Mungu bila hata kujua kwa sababu unasoma sana Bible.
Kuna kitu chochote ambacho pengine hapa Arusha wewe kipindi hicho labda kimewahi kukukwaza, lakini mzee amekuwa ni moja kati ya watu ambao walipambana sana kukitokomeza kipi?
Fujo fujo. Mzee bwana alinifurahisha sana kile kipindi watu walikuwa tunasubiria kwamba tusikie mzee anatoa tamko kwamba vijana bwana sasa tuingie njiani sasa na vyupa na matairi na manini. Lakini mzee alikaa kimya na ikaendelea hivyo hivyo mpaka leo. Yaani hiyo alinimpress sana mzee. Yeah, sitamsahau kwa hilo.
Haya, asante sana.
Asante.